Kuelekea mchezo wa Machi 1, nazungumzia mchezo unaowakutanisha wababe wa Dar es Salaam, vijana wa Kinondoni Kino Boys pamoja na wenye soka lao hapa Tanzania. Nazungumzia wanaokipiga kwa sasa hivi na ndio vinara wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia hawa ndo mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unapigwa tarehe 1 mwezi wa 3 2020 siku ya Jumapili kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Pambano hili limefanywa ama limepangwa kupigwa saa 2 za usiku na tayari maandalizi yote yamekwisha kufanyika. Yako baadhi ya marekebisho ambayo yalikuwa yanafanywa kunako dimba la Taifa na ndio yaliyofanya pambano la FA la Young Africans dhidi ya Gwambina liweze kuhamishwa na kuweza kupigwa kunako uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo Simba wenyewe tayari maandalizi yameanza kuyafanya ikiwa ni mara baada ya kurejea Dar es Salaam baada ya kutokea pale Shinyanga kukipiga dhidi ya Stand United na kufanikiwa kushinda kwa hatua ya mikwaju ya penati ambayo waliweza kuipiga na kuweza kufanikiwa kupita kwa 3-2 katika hatua ya robo finali ambayo ni ya michuano hiyo. Lakini uongozi wa Simba umesema kuwa hesabu kubwa kwa sasa ni kuelekea mchezo wao dhidi ya KMC ambao utachezwa uwanja wa Taifa Machi 1. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kuwa wanatambua kuwa wanakutana na timu bora, ila wao pia wamejipanga kupata ushindi kwenye mchezo huo.
We have two games before. We start Sunday with KMC.
Tuna michezo miwili kabla.
All the rest doesn't count at this moment.
Jumapili tunacheza na KMC.
We will look at KMC.
Mambo mengine hatuyaangalii wakati huu.
3 days ago we were watching the After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or concentrate two games before.
Tunachoangalia ni KMC. Siku tatu zilizopita tulikuwa tunaangalia ASFC.
We start Sunday with KMC.
Baada ya hapo tunaangalia KMC kisha Azam FC.
All the rest doesn't count on this moment. We will look at KMC.
Baada ya hapo ndo tutaangalia kuhusu Yanga.
3 days ago we were watching the cup. After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or concentrate on Yanga.
Lakini siwezi zungumzia sana hilo. Kwanza tunahitaji alama 3 Jumapili.
So it's not, we don't talk about that. First we need the 3 points on Sunday.
Kwa upande wa wachezaji wa Simba wenyewe wamekiri kuwa mchezo wao dhidi ya Stand United ulikuwa mgumu, lakini walipambana kuhakikisha wanashinda na kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hamna timu ndogo wala hamna mashindano madogo. Kila timu imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Na ndio maana unaona hata jana mechi ilikuwa ngumu, lakini sio ngumu kivile kutokana na kila timu imejiandaa kupata matokeo. Na kutokana na mechi zenyewe hizi za FA, mchezo mmoja ukishinda unaenda hatua nyingine. Kwa hiyo kila timu inajiandaa kwa ajili ya mchezo mmoja.
Tunajipanga tuweze kufanya vizuri kwa mchezo ambao unakuja, kwa sababu tumecheza mchezo mgumu tofauti na tulivyotarajia. Kwa hiyo na imani mchezo ambao unakuja mbele yetu wa robo finali tutajipanga tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mchezo wetu unaofuata tunaotazama kwa sasa ni dhidi ya Kinondoni Municipal, yaani KMC. Ninatambua kuwa ni timu nzuri, ila ni ushindani mkubwa, ila hilo sio juu yangu. Ninachotazama mimi ni kwa upande wa timu yangu kupata matokeo. Mchezo utakuwa mgumu, nimewaambia wachezaji wangu, kazi yetu ni kutafuta matokeo uwanjani na sio kuleta sababu, amesema Sven wakati akizungumzia mchezo huo mara baada ya kutoka pale Shinyanga ya kutua Dar es Salaam kwa maandalizi rasmi ya mchezo huo, ambako atakaa katika kambi moja kujiandaa na michezo takriban mitatu ikiwemo huo Machi 1 na uzungumzia dhidi ya KMC na huo unaofuata dhidi ya Azam na ule unaofuata dhidi ya Young Africans, lakini pia ule unaofuata dhidi ya Singida United. Simba wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu ya ushindi mbele ya Biashara United mara baada ya kupata ushindi wa goli 3-1, wakiwa ndo wako kileleni wakiwa na alama 62, wakiwa ndo mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania Bara. Wana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha wana maintain kwenye matokeo ambayo wameweza kuyapata, lakini ila kusalia kileleni kwa alama nyingi zaidi kadiri ambavyo watawezekana, na ndio lengo la kocha pamoja na uongozi inayotaka kuweza kuliona kupitia ligi kuu Tanzania Bara msimu huu wa 19-20 ambako walifanikiwa kutoa ubingwa huo msimu wa 19 18-19, na sasa wanapambana tena kuweza kuhakikisha kwamba wanautoa ubingwa huo kwa mara nyingine tena. Mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Taifa dhidi ya KMC, Simba KMC ilikubali kufungwa kwa mabao 2-0 na kuziacha pointi 3 zote kwa mnyama. Wakati huo KMC akiwa ndo mwenyeji wa pambano hilo. Ikumbuke wote hao makazi yao yako Dar es Salaam, kwa hiyo wanapokuwa wanacheza michezo yao kila mmoja anaweza kuwa mwenyeji, lakini mara zote lazima tambue mwenyeji ni upi. Wakati mchezo uliopita nakumbuka mwenyeji alikuwa ni KMC, lakini mchezo uliofuata ama unaofuata Machi mosi, mwenyeji ni wekundu wa Msimbazi Simba, mfalme Wambuga huyu ambaye atakuwa anakipiga na Kinondoni Manispaa, vijana wa mjini, wajanja wa mjini. Kwa mchezo utakuwa ni wa aina yake kwa pande zote mbili, ukiwakutanisha wekundu hao Msimbazi Simba ambao wako kwenye moto wa hali ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara, licha ya kushindwa kufurukuta mbele ya JKT Tanzania, lakini michezo mingine kuanzia hapo walikuwa wanafanya vizuri, sababu ukiangalia walifanya vizuri mbele ya Lipuli, walifanya vizuri mbele ya Mtibwa Sukari, walifanya vizuri mbele ya Kagera Sukari, wakafanya vizuri mbele ya Biashara United kwenye mchezo wa mwisho ambao umepita hapo karibuni, ambako walishinda kwa goli 3-1 katika dimba lao la Taifa jijini Dar es Salaam, wakiwa wenyeji wa mchezo huo. Na maandalizi ya mchezo wa watani wa jadi wa Machi 8 ndo anaanzia huku pia kwenye mchezo dhidi ya KMC kwa ratiba ambayo namna inavyokwenda, kwa sababu hawana muda mwingine tena wa kuingia kambini rasmi kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo wataendelea kusalia kambini ama kambi hiyo hiyo kwa ajili ya kuona namna gani ambavyo masuala yatakaa na kuendelea kuhakikisha pia kila kitu kinaendelea kukaa katika mustakabali ambao umeendelea kuwekwa, lakini umeendelea kuwepo pia. KMC wenyewe wanadai kwamba maandalizi yao yako vizuri kuelekea katika pambano hili ambalo linadaiwa kuwa la kukata na shoka kwa pande zote mbili, kwani wao pia wamejipanga kuweza kuona ni namna gani kuweza kupata matokeo mbele ya wekundu hao Msimbazi Simba ambao wamekuwa na soka la kuvutia hasa pale wanapocheza kikosi chao cha kwanza katika michezo ya hivi karibuni, ikiwemo mchezo ule dhidi ya Biashara United. Baadhi ya watu walianza pale kulizungumza ama kuzungumzia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kwa siku za hivi karibuni ni kama kimeanza kujiimarisha na kocha ameanza kuelewa kuhusiana na kikosi cha kwanza, namna gani aende nacho, namna gani pia asimame kwenye kikosi hicho na kuweza kuhakikisha kwamba anaipa timu matokeo kuendana na wakati timu iliyopo wakati huu ambao wanapambania kuweza kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia wanapambana kuweza kuhakikisha makombe mengine wanaweza kunyakua, ambako hivi majuzi pia walicheza Stand United kama alivyokujuza, lakini matokeo hayakuwa mazuri sana kwa sababu ya yale walipata uwanjani, lakini yote yote kwa kanuni waliweza kupita baada ya kwenda kwenye mikwaju ya penalty. Walifanikiwa kusonga mbele kwenye hatua nyingine ya robo finali ambayo inasubiriwa draw ambayo itapangwa kuweza kuona namna gani pia ambavyo atapatikana, nani atacheza na nani, nani atapangwa na nani kwenye hatua nyingine ambayo yafuata. Lakini kabla ya hayo ni kwamba au kabla ya draw hiyo kuweza kupangwa ni kwamba siku ya Jumapili kitakuwa ndo kindumbwendumbwe hicho. KMC akiwa nafasi za chini kabisa, yuko nafasi ya 19 kwenye msimamo wa timu 20 bora kunako ligi kuu Tanzania bara. Simba ndo kinara akiwa anashika nafasi ya kwanza. Kwa anakutana na timu ambayo ina hasira, imejeruhiwa, inataka kujinasua katika nafasi za chini, na kwa hivyo maana yake watakuwa na kazi ya ziada kuweza kuhakikisha wanapata matokeo mbele ya wekundu hawa Msimbazi Simba, lakini pia mbele ya KMC ambao na wenyewe pia nadhani wanapambana kuweza kuona namna gani ya kujinasua kwenye nafasi hizo ambazo sio nzuri sana kutokana na namna ambavyo wanataka kuwemo kwenye ligi kuu Tanzania bara na mengine mbalimbali. Wamekuwa wakifanya marekebisho kila wakati kwa upande wa kocha wao, upande wa wachezaji, lakini pia upande wa kikosi ambacho kwa muda mrefu pia kimekuwa kikipata matokeo ambayo sio ya kuridhisha sana kwenye michuano hii mbalimbali, nazungumzia ligi kuu, lakini pia wameondolewa kwenye hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam, na waliondolewa na walikuwa wanacheza na kumbuka ilikuwa ni Kagera Sukari pale Kaitaba ambako waliweza kuondolewa na sasa wanarudisha nguvu kwenye michuano kwa kwenye ligi kuu Tanzania bara wakitaka kujitetea, lakini wanakutana na Simba ambayo inataka pia kuendelea kujiimarisha zaidi kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Na michezo kadhaa iliyopita inaonyesha Simba wana rekodi nzuri, na mchezo uliopita pia nimekuambia kwamba Simba alipata ushindi wa goli 2-0 mbele ya Kino Boys, nazungumzia KMC, na kwa hiyo wanaelekea kwenye mchezo mwingine kama marejeano hivi, na ni KMC atakayelipa kisasi au ni wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ataendeleza wimbi la ushindi katika michezo mbalimbali ambayo inamkabili kama ambavyo amefanya kwenye michezo mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchezo wa kombe la FA. Licha ya kutopata matokeo uwanjani, ni kwamba walipambana kwenye hatua ya mikwaju ya penalty na shujaa wa mchezo kwa upande huo akiibuka kuwa Hassan Dilunga HD ambaye alifanikiwa kuweza kuyapata matokeo katika penalti aliyoipiga kwenye muda wa dakika 90 za kawaida, lakini kwenye penalti zile za 5-5 alifanikiwa kuwa mpigaji wa penalti ya mwisho kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuwainua kidedea katika uwanja huo wa Kambarage pale Shinyanga. Lakini mchezo wa Simba na KMC unapigwa siku ya Jumapili, itakuwa ni saa 2 za usiku kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kino Boys wakialikwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Lakini ratiba nyingine ni kwamba tarehe 29 Young Africans watakipiga dhidi ya Lance, watoto wa Mwanza ambao wametoka kupata ushindi pia na kutinga katika hatua ya robo finali michuano ya kombe la shirikisho la Azam mara baada ya kucheza kule Dodoma dhidi ya JKT Tanzania na kufanikiwa kusonga mbele. Watakipiga dhidi ya Young Africans kunako dimba la Uhuru saa 10 za jioni siku ya Jumamosi ya tarehe 29. Lakini tarehe 29 hiyo hiyo itakuwa ni JKT Tanzania ikiwaalika Azam Football Club saa 10 za jioni katika dimba la Jamhuri Dodoma, na tutashuhudia moja kati ya pambano zuri. Kwa hiyo siku hiyo kwamba ya tarehe 1 itakuwa ni Simba peke yake atakayepiga dhidi ya KMC, lakini kule katika ratiba zingine taendelea kujuza kadiri ambavyo wakati utawadia, lakini una nafasi pia kuweza kumsikiliza mwalimu Sven wakati akiweka bayana kuhusiana na kujiandaa na mchezo wao huo dhidi ya KMC mara baada ya kumalizana na kombe la shirikisho la Azam ambako ameshatinga katika hatua ya robo finali. Wanachosubiri sasa ni kuweza kuona amepangiwa nani kuweza kucheza nao katika hatua hiyo, lakini kwa sasa macho na masikio ya wanasimba wengi yako katika mchezo unaofuata dhidi ya KMC ambao unapigwa saa 2 za usiku. Ratiba imebadilika na awali ilikuwa ni saa 1, lakini sasa imebadilika, sijajua sababu hasa ni nini, lakini ratiba ndo imebadilika rasmi na nimekuletea moja kwa moja. Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kadiri utakavyoona inafaa kuendana na taarifa hii. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika, lakini kubwa zaidi hakikisha na subscribe kama bado huja subscribe, lakini kubwa zaidi nyingine bonyeza alama ya kengele kupokea notification pale ambapo taarifa tunaziweka kwa muda muafaka kupitia hapa Dream Online TV, na hili ndo dawati la Dream Sports. Kupitia hilo mimi ni Kevin Novat nimeweza kuletea ripoti hiyo, uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa kina kuhusiana na mengine mbalimbali. Sven Vandenbroeck akiweka bayana kuhusiana na mikakati kuelekea katika mchezo dhidi ya KMC siku ya Machi 1, siku ya Jumapili saa 2 za usiku ndio pambano hili litakapopigwa na kuweza kumfahamu nani mbabe kati ya hawa wawili baada ya mchezo wa kwanza Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Sven.
Kocha mkuu wa timu ya Simba Sven Vandenbroeck baada ya kurejea kutoka Shinyanga amesema kuwa hawatokwenda mapumziko kwa kuwa wana michezo mitatu muhimu kwenye ligi ambayo iko mbele yao. Kocha huyo ambaye alisafiri na baadhi ya wachezaji huku wengine akiwaacha hapa Dar es Salaam wakijiandaa na michezo ya ligi. Mapema kesho wachezaji hao wataungana kwa pamoja kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa KMC, Azam FC pamoja na Yanga.
We have two games before. We start Sunday with KMC.
Tuna michezo miwili kabla.
I hope the rest doesn't count at this moment.
Jumapili tunacheza na KMC.
We only look at KMC.
Mambo mengine hatuyaangalii wakati huu.
3 days ago we were watching After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or we have two games before.
Tunachoangalia ni KMC. Siku tatu zilizopita tulikuwa tunaangalia ASFC.
We start Sunday with KMC.
Baada ya hapo tunaangalia KMC kisha Azam FC.
I hope the rest doesn't count on this moment. We only look at KMC.
Baada ya hapo ndo tutaangalia kuhusu Yanga.
3 days ago we were watching the cup. After the cup we look at KMC, then we look at Azam, and then we will watch or concentrate on Yanga.
Lakini siwezi zungumzia sana hilo. Kwanza tunahitaji alama 3 Jumapili.
So it's not, we don't talk about that. First we need the 3 points on Sunday.
Kwa upande wa wachezaji wa Simba wenyewe wamekiri kuwa mchezo wao dhidi ya Stand United ulikuwa mgumu, lakini walipambana kuhakikisha wanashinda na kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho la Azam.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu hamna timu ndogo wala hamna mashindano madogo. Kila timu imejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo. Na ndio maana unaona hata jana mechi ilikuwa ngumu, lakini sio ngumu kivile kutokana na kila timu imejiandaa kupata matokeo. Na kutokana na mechi zenyewe hizi za FA, mchezo mmoja ukishinda unaenda hatua nyingine. Kwa hiyo kila timu inajiandaa kwa ajili ya mchezo mmoja.
Tunajipanga tuweze kufanya vizuri kwa mchezo ambao unakuja, kwa sababu tumepoteza mchezo mgumu tofauti na tulivyotarajia. Kwa hiyo na imani mchezo ambao unakuja mbele yetu wa robo finali tutajipanga tuweze kufanya vizuri zaidi.